Umeisha. Haleluya! Tunataka kumuona Mungu ndani ya kanisa. Mungu anayetuunganisha tunapendana. Mungu anayetupa kufanya kazi ya Mungu inasonga mbele. Watu wanaleta sadaka kama hawana akili nzuri. Huyo ndiye Mungu tunayemtaka. Ende kubanza kutini sangana kota zile sadaka, sikuja kuzika mwana wawe karafa, ni manyana ya kufama. Ngaliyo mikuja kumwi. Karafa sikuja kuzika. Au niwe kutukwatira katulete sadaka. Watu wanaleta sadaka wakimuona Mungu wao. Haleluya. Watu wakimuona Mungu wao wala uhitaji kuambia walete, wataleta wenyewe. Kamuulize Naamani, alikuwa hajasoma darasa la uwakili, lakini alipotendewa muujiza ukoma wake ukapona, akapeleka sadaka na amani. Naamani akapeleka sadaka. Unisikilize, uponyaji ni somo la uwakili. Sema amina. Omuntu yamara ukira tokimugambira uleta sadaka najeretera mwenyewe. Toka timwaleta sadaka ebirengo tibyagoba bere bere ebyo mmepitwa na owa mbere yashokokerwa mchungaji wa kwanza ameelewa, bado wawili. Kama umenielewa punga mkono wako juu. Haleluya, haleluya. Yani bali tuwagoba anga barokoke anga barugeo. Yaani utaamua kunyoa au kusuka. Kama hutaki kuokoka mambo ya kanisa achana na ne ogendoro gege. Ufunuo Yohana inasema wanaofanya dhambi wazidi kutenda dhambi, wanaojitakasa wazidi kujitakasa. Iwo tuwekomire mwe tulimu toenda kurokoka, toenda kutendereza chonko olimu kamerere Maria olimu ekikutanga kurokoka kiki. Kitu gani kinakuzuia kuokoka? Zile injili za kubembeleza njoo kwa Yesu mpokee. Hii zamu ni ya tunakabana ko, au unampokea Yesu au mguu sawa nyuma geuka mbele tembea. Hivi vigae mnavyobandika, yule mama alisema najisikia kumbariki Bwana, sadaka ya shukrani, kumjengea Bwana madhabahu. Si tumeshasema anayejenga madhabahu huko Kigoma, anayejenga madhabahu au ameokoka. Iwe tuenda kurokoka, uchungu wa kujenga madhabahu umeupata wapi? Iwe wachuro utakushaga nyina mwana. Mnanielewa wapendwa? Yule mama wakati mwingine tunasema sadaka za mtu kuelekeza zinahitaji Mungu akusimamie. Yule mtu kutoa sadaka shati hii niliyotoa nataka ifanye hivi. Otoe sadaka kama tumishimbo barapanga mbaliera agia. Otagianga au mikira. Ili shati alivae mchungaji wa Ngomezi. Kuma kita atalijwara mchungaji Paulo alijwara wa Ngomezi. Korabo tena koinako. Paulo akasema anatoa vigae kutengeneza hiyo madhabahu na ataleta mafundi na atasimamia mwenyewe. Na atalipa gharama. Waumini wote, jamani, watu wanajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kumbe bali na Mungu wake. Eke kuiga agendere kulia mahera ya kanisa. Yeye ndiye mtunza hazina. Amahera gona ngarabali wenene. Kwa hiyo wena wenara arayemerera alinya atakorora. Wote wafiate.